Mi nafikiri udhaifu wa Young Africans ndio ambao umewapa nafasi Simba ya kukaa juu ya msimamo na kuingia kwenye ile vita ya kugombania ubingwa. Kwa nini nasema udhaifu wa Young Africans ndio ambao umewanufaisha Simba kukaa pale juu? Kwa sababu mwanzoni mwa msimu Simba aliwahi kuongoza mchezo, sawa, kuongoza ligi, lakini baadaye akaja kufungwa na Yanga.
Yeah.
Baada ya kufungwa na Yanga, Yanga kakaa juu kihalali kwa tofauti ya alama
Yanga akakaa juu
Tatu.
3. Lakini alosababisha zile alama zikaisha sio Simba, ni Yanga mwenyewe.
baada ya kudondosha kwa Azam.
Baada ya kudondosha alama dhidi ya Azam, dhidi ya Tabora.
Tabora
Ile ikampa advantage Simba kukaa juu akiwa anaongoza ligi. Manake mechi pekee ambayo pia Simba alikuwa na matumaini kwamba angeweza labda kwenda kulevel alama ilikuwa ni mechi ya dabi ya duru la pili.
Tena tu uweke sawa sawa, ilikuwa ni kwa tofauti ya alama zaidi ya tatu, kwa sababu Simba anakwenda kucheza na Yanga alitoka sare na Coastal Union.
Na Coastal Union. Yes. Kwa hiyo zilikuwa alama 5.
alama 5.
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona hayo mazingira kwamba Yanga walitengeneza gap dhidi ya Simba, lakini makosa ya Young Africans yakasababisha
Kwa hiyo gap lilikuwepo kubwa tena kwenye mechi
Yakarudisha uhai.
Simba aweze kutoka nyuma na kuja juu.
mfululizo kwa tofauti ya alama moja. Yes, ni kweli ilikuwa ni tano kwa sababu sisi Yanga akadondosha alama 6 back to back.
Kwa tofauti ya alama moja. Yes, ilikuwa 5. 6.
Simba akazipata alama 6 back to back.
Yeah. Akafidi zile 5 akapata moja. Yes.
Akapata, akawa na advantage ya moja.
Sasa ile ikawapa nafasi Simba kuja juu. Baada ya Simba kuja juu, Yanga akapata nafasi ya kurejea. Simba baada ya Simba kuwa juu akadondosha alama, Yanga akapata nafasi ya kuja juu.
Akadondosha alama.
Akadondosha tena alama dhidi ya JKT, Simba akaja juu.
Simba akarudi juu
Kwa hiyo sasa kama Yanga angekuwa na consistency ya kupata matokeo chanya tangu kipindi kile ambacho wametengeneza tofauti ya alama 5 dhidi ya Simba, ingekuwa mpaka leo yuko juu, na matokeo pia ambayo Simba alikuja kuyapata dhidi ya Fountain Gate yangeweza kuleta tena gepu lingine.
alama 7.
Lakini pia kama Simba kwa muda wote huo angekuwa yuko nafasi ya pili nyuma ya Young Africans, pressure ingekuwa ni kubwa na pengine angeweza kudondosha tena alama kwenye michezo mingine ambayo imepita hapo katikati. Kwa hiyo pengine sasa hivi tungekuwa tuzungumzi gap la alama 5 tena, inawezekana tungekuwa tunazungumza gap la alama labda 6, 7 na kuendelea. Kwa hiyo makosa mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya Young Africans kwenye mechi zao yamewanufaisha Simba Sports Club kutoka nyuma kuja mpaka kuongoza ligi. Sasa hivi kitakacho kuja kuangusha tena Simba ni makosa yao sasa na wao.
TV3. TV3. Game on.